Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji popote pale mlipo, nawaamkia kwa maamkizi mema ya Mwenyezi Mungu, na kwa mara nyingine tena ndugu yenu Haidar, tunakutana hewani kwa mfululizo wetu ule ule wa kukumbushana, na leo ukumbusho tulionao ni ule usia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema kwamba kithirisheni sana kukumbuka umauti. Kwa nini tukithirishe kukumbuka umauti? Jambo hili linatufanya sisi tuwe makini katika utendaji wetu, kwa sababu tukikaa tukikumbuka kuna siku tutakuwa tumemaliza muda wa kuishi katika ulimwengu huu, basi tutachukua tahadhari sana katika namna ya kuyashughulikia majambo yetu kiutendaji, kwa sababu tutakumbuka ya kwamba ili tuweze kuwa na radhi na Mwenyezi Mungu tuwe watendaji wa matendo mema. Allah anasema katika Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amara. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Anatufahamisha kuwa ametukuka yule ambaye mikononi kwake kuna ufalume wa kila kitu, kisha akaumba umauti na uhai. Lengo la kufanya hivyo, liyabluwakum ayyukum ahsanu amara, ili kumjua miongoni mwenu ni nani atakayetenda matendo mazuri. Ndugu zangu, hakuna yoyote anayetakiwa kutumiwa nguvu nyingi sana kumfahamisha kwamba atamaliza umri katika dunia hii. Sote tunajua tutakufa. Sasa issue sio kufa, lakini kinachotakiwa unakufaje, na baada ya kufa unapokelewaje na Mwenyezi Mungu, ndio jambo kubwa. Hivyo basi, endapo kama tutasahau kama kuna kifo mbele yetu, tutakuwa tumefungua mlango wa kufanya kila kibaya, kwa kuwa tutakuwa hatujali, hakuna kitakachokuwa kinatuzuia. Hivyo hatupaswi kujisahau. Ndio maana likaja neno kumbukeni sana, kithirisheni sana kukumbuka umauti, kwa kuwa umauti utakusaidieni na kukuzuieni kuyafanya yale ambayo yatakuwa ni laana mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika swala zima la kuto kujisahau, kuna kitabu kinaitwa Mawaidha Baligha. Kuna maneno yanasema hivi ifuatavyo: ya ibni Adam, ewe mwanadamu we, la tansal mauta, usiyasahau mauti, fa innal mauta, hakika hayo mauti, la yansaka, hayakusahau wewe. Ewe ndugu yangu ulioko katika usingizi mzito, ewe ndugu yangu uliofunikwa na raha za starehe za dunia hii, ewe ndugu yangu ambaye masikio yako kwa sasa yamezibwa, yamefungika, husikii wala huambiwi, kwa raha ulivyozibeba katika huu ulimwengu, kiasi kwamba umesahau kama kuna siku moja utatoweka katika huu ulimwengu. Kumbuka, pana siku moja mauti yatakuvamia ghafla. Mauti wala hayahitaji wewe uugue sana, wala hayaogopi kwa kuwa wewe unategemewa au pengine ni mtu maarufu. Kinachotazamwa ni muda wako tu, muda ambao hakuna yoyote ambaye ana taarifa ya kujua kwamba amebakisha miaka mingapi. Kama tunavyofahamu salio katika simu zetu, nimebakisha MB 100, kwa hiyo naweza nikadownload kitu fulani. Sivyo miaka ilivyo hivyo, ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi kumbuka ndugu yangu, elewa wakati ndio huu wawe kujisahihisha, kujitazama, kujikagua. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, yahisabuni wenyewe matendo yenu kabla hamjahesabiwa, kwa sababu binadamu mwenyewe anajitambua mwenendo wake, Matendo yake anajua mwenyewe kama Qur'ani inavyoshuhudia, bali linsanu ala nafsihi basira, bali nafsi ya mwanadamu yenyewe inajiona. Unafahamu wazi ubaya wa tabia zako, unayajua mapungufu yako, unaelewa wapi hufanyi vizuri. Basi hakuna nafasi nyingine ya kusahihisha hilo, bali wakati huu tu wa uhai ambao uko nao, kimsingi huelewi umebakia kiasi gani kuweza kuukamilisha. Naihusia nafsi yangu ndugu zangu, na kuhusia ndugu zangu, tafadhalini tusikae tukajisahau, tuelewe tutakuja kuondoka katika ulimwengu huu. Lakini je, tunaondokaje? Qur'ani inatushuhudia na kutuambia kwamba wala tamutuna illa wa antum muslimuna, jitahidini muhakikishe kwamba msife ila mmekuwa wakamilifu katika utendaji wenu, mkamilike, muwe ni watu mmenyenyekea kikamilifu katika amri za Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi, kwa kumalizia, mambo mawili haya tukiyaweka mbele yetu itatusaidia sana sisi kupunguza maasi, kuchukua tahadhari katika namna ya mienendo yetu. Tutaogopa dhuluma, tutaogopa zinaa, tutaepuka kila aina ya machafu yanayopelekea sisi kumuuzi Allah. Tutashikamana na ibada, kwani ni ibada peke yake ndiyo inayoweza kukusaidia kuepukana na machafu na maovu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ndugu zangu, tukumbuke umauti, tukumbuke kifo, huku tukielewa wazi kuna siku ya hisabu inatusubiri pia, kama jambo la pili la kutusaidia sisi kuogopa kufanya kinyume na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua atakufa lini, lakini kama andiko linavyosema, kullu nafsi dhaikatul mauti, kila mmoja wetu katika viumbe vya Allah ataonja umauti. Sasa utaonja lini? Leo, kesho? Ni siri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna anayejua. Mafundi wa kuzungumza wanasema mauti yatakapokuja basi yatakuja kwa ghafla. Na vile vile hata katika Injili Nabii Isa au Bwana Yesu anasema katika Luka sura ya 24, sura ya 21 mstari wa 34, andiko linasema hivi: jihadharini basi nafsi zenu zisije zikalemewa na ulevi na ulafi, kwa sababu ile siku itakapokuja ni kama mtego unasavyo. Wangapi wamelala wameamka wakiwa maiti? Wengi wamekufa katika mazingira ambayo hakuna aliyetarajia kama watakufa, kutokana na wingi wa mali zao, ukamilifu wa afya zao, umaarufu waliokuwa nao, lakini wakati ukifika hilo jambo halitazamwi. Basi asanteni sana kwa kunisikiliza na kunitazama. Mwenyezi Mungu atujalie kukumbuka haya na tuyaweke katika mioyo yetu, na insha Allah hatimaye Allah atatupa radhi zake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale ambao watahitaji kuwasiliana, namba zitakuwa zinapita hapo, lakini pia kwa njia ya WhatsApp vile vile unaweza kunipata katika 0786 37 09 19. Hii ndio namba ambayo unaweza kunipata aidha kwa WhatsApp au kwa kawaida. Karibuni sana na asanteni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.